Mheshimiwa Waziri, umeeleza vizuri kabisa, sheria zetu ziko vizuri, kanuni zetu zipo vizuri, lakini kumekuwa na changamoto kubwa katika utekelezaji juu ya utoaji wa adhabu mashuleni. Kwa mfano, sheria inamtaka kabla mwalimu hajatoa adhabu lazima apate kibali kutoka kwa mkuu wa shule, na kiasi cha viboko ni viboko 4. Kwa hiyo kama ulivyoonyesha Mheshimiwa Waziri, kuna baadhi ya walimu wachache ambao wamekuwa na changamoto kubwa kufuata taratibu na sheria zilizowekwa. Sasa nilikuwa nakuomba Mheshimiwa Naibu Spika, kupitia bunge lako tukufu, Mheshimiwa Waziri utoe tamko rasmi kwa walimu wetu wote nchini juu ya umuhimu wa wao kufuata sheria na taratibu wa utoaji wa hizi adhabu kwa watoto wetu. Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa ajili ya tamko mahususi lililoombwa na Mheshimiwa mbunge.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa tamko mahususi kama alivyoomba Mheshimiwa mbunge kwa sababu nafikiri ni muhimu sana. Na kwanza niseme kwamba utaratibu uliowekwa na sheria wa kuchapa viboko umeainishwa vizuri katika waraka wa elimu namba 24 wa mwaka 2002 uliotengenezwa chini ya kifungu cha 66 cha sheria ya elimu. Mwongozo huo pamoja na mambo mengine umeeleza dhahiri kwamba kuna makosa ambayo ndio yataruhusiwa viboko vitumike na sio kila kosa. Kwa hiyo sio kila kosa mwalimu anaweza akatumia kiboko, ni makosa makubwa ya kinidhamu na yale yenye sura ya kijinai. Lakini vile vile kuhusu idadi ya viboko ambayo mwanafunzi anaweza akachapwa kwa wakati mmoja haitakiwi izidi viboko 4. Lakini vile vile anayeruhusiwa kuchapa sio mwalimu yeyote, ni mkuu wa shule au makamu wake au mwingine yeyote ambaye amepewa ruhusa hiyo kwa maandishi. Lakini kitu kingine cha nne ni kwamba kuchapa viboko ni lazima iombwe na kutolewa kwa maandishi. Lakini waraka ule vile vile unasema wazi wazi kwamba ni marufuku mwalimu yeyote kutembea na kiboko kwa ajili ya kuchapa wanafunzi. Kwa sababu hiyo, naomba nitoe tamko kwamba ni marufuku mwalimu yoyote kumchapa mwanafunzi kinyume na utaratibu ulioko na sheria. Lakini vile vile ni marufuku mwalimu yoyote kuonekana akitembea na kiboko kwa lengo la kumchapa mwanafunzi, na kufanya hivyo ni kuvunja sheria na hatua zitachukuliwa. Lakini naomba vile vile nitumie nafasi hii kuwaagiza maafisa elimu wote wahakikishe kwamba wanagawa waraka namba 24 wa elimu wa mwaka 2002 kwa walimu wote ili waweze kujua taratibu ambazo zitakuwa zifuatwe kama wanataka kuwachapa wanafunzi.